Tukiachana na hayo mtazamaji, ni kwamba usalama wa taarifa za kibinafsi kuhusu raia umekuwa mjadala kwa miaka mingi na haswa humu nchini. Hatua ya hivi majuzi ya kubuni afisi ya mdhibiti wa data itasaidia kuhakikisha taarifa za kibinafsi hazidukuliwi. Mswada wa marekebisho ya katiba mwaka 2020 unapendekeza kuimarisha sheria na kulinda taarifa za kibinafsi za raia ili swala hilo liweze kuwa za haki za kibinadamu. Kevin Wachira na maelezo zaidi kuhusiana na mswada huu.
Mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 unapendekeza marekebisho ya sura ya 4 ya katiba ili kuhusisha taarifa za kibinafsi kuhusu mtu kuwa swala la haki za binadamu. Kipengele cha 5 cha mswada huo kinapendekeza kufanyia marekebisho kifungu cha 31 cha katiba ili kuhusisha haki za kulinda taarifa za kibinafsi kuhusu raia. Pendekezo hilo limetokana na ujio wa matumizi ya teknolojia ambapo taarifa nyingi za kibinafsi zinaweza kudukuliwa. Kwa wakati huu, katiba inaruhusu raia kuwa haki ya kulinda taarifa zake za kibinafsi ambazo ni pamoja na makazi na mali kudukuliwa, taarifa kuhusu jamaa zake na masuala ya kibinafsi na kinga ya kudukuliwa kwa mawasiliano ya kibinafsi. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.